Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tumeangalia aina za protection ambazo ni Kunlun pamoja na Gorilla Glass, lakini tukaongelea umuhimu wa simu kuwa na covers. Na DJ Smart binafsi wanasikitika kuona mtu ana simu nzuri, ana simu kali, alafu hataki kutumia cover, na wengi huwa nikiwauliza wanasema dah, simu yangu ina muonekano mzuri, kwa hiyo sitaki kuificha muonekano wake. Then naomba nikwambie kwamba kuna aina nyingi za covers, lakini knowledge is power. Kuna kitu kinaitwa informed decision making, kufanya maamuzi ukiwa na elimu na ujuzi wa maamuzi unayoyafanya. So wengi huwa hatuwezi kutofautisha aina za covers, ila leo naomba nikuchambulie aina za covers ili unapoamua kununua cover ujue unaamua kununua cover aina gani na unaamua kununua cover kwa ajili ya matumizi gani, na wewe unataka cover ambayo itafit matumizi yako. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Kwa wanangu wa Ukraine au watu wa military tech, naomba nikupeni hili swali then tuendelee na maudhui yetu. Na hii ni general kwa mtu yeyote ambao unaweza ukajibu. Naomba niambie kutokana na elimu na mlivyosoma, mtu gani ambaye ndo muovu zaidi, the most evil man katika historia yetu, ambao unaambia bana huyu mtu fulani au kiongozi fulani alikuwa ndo muovu zaidi na kaua watu wengi zaidi na historia imemrekodi kwamba ni mtu muovu zaidi. Naomba tukutane kwenye comment section, then nitakuja nitakupeni details kwa nini nimeuliza hii swali, then tutalinganisha majibu yenu na details nitakazokupa. Hiyo itakuwa kwenye Fuse Military Tech. So ya kwanza tunaanza na transparent silicone or gel back covers. Cover kama unavyoona ni transparent. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unatamani kuwa na cover ambayo haito ficha muonekano na ubora wa simu yako na model ya simu yako, hii cover inakufaa. Kingine, hii cover ukiangalia pembeni ina bumpers, ina sehemu zimevimba. Hizi bumpers ni kwa ajili ya shock absorbing, kuhimili au kunyonya ile impact. It looks good, ina muonekano mzuri. Ya nne, does not break, haivunjiki kwa sababu silicone au gel ni material ambayo iko very flexible. Kingine ni kwamba haifichi muonekano wa simu yako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye concern yako kubwa ni kutokuficha model ya simu yako na unatamani muonekano wa simu yako uendelee kuonekana na model ya simu yako, then aina hii ya cover inakufaa sana. Kingine ni kwamba protection ya hii ni lightweight, kwamba sio protection ya kiwango cha chini kabisa, lakini sio protection ya kiwango cha juu, iko kati kwa kati. Cover aina nyingine ni plastic covers, na ndo hizi cover zimejaa mjini kwa sababu ni bei rahisi. Inapatikana kwa design tofauti na rangi tofauti. So cover plastic ina variety kubwa, ina choices nyingi. Tatizo lake ni kwamba ni slippery, inateleza kutokana na plastiki, inakuwa ni soft au smooth. Ukiwa na jasho kidogo mkononi au ukiwa na majimaji ni rahisi kuteleza kutoka mkononi, ni rahisi kupata scratch. Kwamba baada ya muda, kwa watu ambao wameshatumia cover za plastic, utakuja kugundua kwamba inameguka, inavunjika vunjika, au ikianguka inapiga crack, kwa sababu uwezo wake wa shock absorbing ni ndogo, uwezo wake wa kuhimili kishindo ni mdogo. Cover nyingine ni hybrid back case. Ni cover ambazo zina cover mbili kwa moja. Kuna ya kwanza ambayo unaivisha ambayo inakuwa ni kama raba au ni silicone, ni nyepesi nyepesi. Then kuna cover nyingine unakuja unaivisha juu ambayo inakuwa ni ngumu. Hiyo ni hybrid case, inakuwa ni case mbili kwa moja. Inashikika vizuri mkononi, sio rahisi kuteleza. Protection yake ni imara, ina uwezo mzuri wa kuhimili kishindo kwa sababu ina layers mbili. Ya kwanza kuna raba au silicone, alafu then kuna hard case. Long lasting, inadumu muda mrefu, ina ulinzi bora, ni nzito, inabadilisha muonekano wa simu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatamani kwamba uwe na cover lakini isifiche muonekano wako wa simu, then cover aina hizi hazikufai. Tunaingia kwenye rubber covers, na hizi ni covers ambazo dada zetu wanazipenda sana kwa sababu zinakuwa zina shape aina tofauti tofauti. Kama hapa kuna kama ya paka, kuna cartoons, kuna wanyama tofauti tofauti. So dada zetu wanapenda sana aina hizi za covers. Faida hii ni kwanza ni cheap, ni bei rahisi. Cha pili ni kwamba rubber ina uwezo wa kuhimili scratches, kwa hiyo haipati scratch kirahisi. Rubber ina grip nzuri, inashikika vizuri. Kwa watu ambao washakutumia aina hizi za covers ni kwamba baada ya muda mrefu inalainika, kwa hiyo inakuwa haishiki vizuri, inaregea, na protection yake au uwezo wake wa kuhimili vishindo ni low level, sio high level. So usitegemee itakulinda kwenye mianguko. Flip case.
Kama unavyoona ni kwamba ni cover ambayo unaweka simu alafu unaifunga kama kitabu. Advantage yake ni kwamba excellent protection, ina protection nzuri kwa sababu ina protect simu kwenye engo zote, mbele, nyuma na pembeni. Inadumu muda mrefu, especially ikiwa ni ya ngozi, genuine leather. Ni kwamba inaifanya simu ionekane ni heavy, lakini vile vile inaifanya simu ionekane ni kubwa. Inaficha muonekano au urembo wa simu. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye you are concerned kwamba unatamani simu yako iendelee kuonekana model na aina ya simu na rangi ya simu, then cover aina hii sio kwa ajili yako. Aina nyingine ya covers ni pouch. Hizi mara nyingi sana wanatumia dada zetu. Kwa muonekano, ina muonekano mzuri, inakuja na aina tofauti na design tofauti na rangi tofauti. Na uzuri aina hii ni kwamba hata kama wewe nyumbani una mashine unaweza ukajishonea mwenyewe, unaweza ukachukua kitambaa ambacho unakipenda ukampeleka kwa fundi akakushonea. It's very simple kuitengeneza and lightweight, ni nyepesi kwa sababu ni kitambaa. Impractical, haina faida zozote za protection zaidi ya kuzuia zi scratch za nje, cha kwanza. Cha pili, ili kuitumia ni lazima uitoe kwenye pochi. So ikidondoka wakati umeitoa kwenye pochi inakuwa haina faida yoyote. Vile vile kwa vile ni kitambaa inawahi kuchafuka, jasho jasho la mkononi, baada ya muda lazima utalazimika kuifua au kuiosha. Metal back case. Hii ni kesi ambayo ni ya chuma, ambayo imetengenezwa kutokana na material ya chuma. Hii ni premium case. Nasema ni aina za kesi ambazo ni za kitajiri. Faida zake kwamba ina good looks kwa sababu ni premium, cha kwanza. Great protection, ina protect vizuri simu yako kutokana na mikwaruzo, simu yako haitoathirika na hiyo. Faida nyingine ni kwamba metal is a good conductor of heat, kwa hiyo inasaidia kudissipate heat. Itachukua joto la simu na ita dissipate, italitawanya. Inakuja ikiwa na rangi tofauti, gold, silver, bronze na aina hizo, na vile vile unaweza ukafanya engravings. Ila sio protection nzuri kwa simu ikianguka. Shock absorbing yake is poor. Matatizo yake can be expensive, kwamba ni ghali and not easily available, haipatikani kwa kila aina ya simu. Inatengenezwa kwa ajili ya baadhi za simu na ni simu ambazo ni maarufu. Fabric case ni kesi ambazo zina nguo, zina kitambaa. Faida zake ni kwamba kwanza ni comfortable kuishika mkononi. Cha pili, ina muonekano mzuri. Cha tatu ni lightweight, ni nyepesi. Ina options ya colors tofauti tofauti na ina good grip, inashikika vizuri mkononi na vile vile ni material ambayo inasaidia mkono kutokutengeneza jasho kwa sababu hewa inapita vizuri. Moja ya matatizo yake ni kwamba ni expensive, ni ghali, haipatikani kwa ajili ya simu aina zote. Protection yake ni hali ya chini. Nyingine ni leather vintage case. Ni kesi ambazo ni za ngozi, na ngozi vile vile ni premium. Na kuna baadhi ya simu ambazo zimekuja kutoka kiwandani wamezitengeneza zikiwa zina leather backs, wametumia ngozi, either ni faux leather au original leather. Faux, tukisema faux ni maana kwamba sio original au ni leather ya bandia. Faida ya hii namba moja kwamba ni premium, ni material ambayo ni ya kifahari, inashikika vizuri, ni durable and long lasting, inadumu muda mrefu especially ikiwa ni genuine leather. Inasaidia kutokana na mikwaruzo. Inapatikana baadhi ya models za simu na especially ambazo ni high end. Fiber carbon covers vile vile ni moja ya category ya covers ambazo ni premium, na fiber kwa inahusishwa na magari ambayo ni high end, hypercars, supercars. Yale magari kutokana na kwamba ni high performance na huwa wanapunguza weight, bodi yake huwa sio chuma, bodi yake huwa ni carbon fiber. So ile carbon fibers ndio inatumika kwenye simu. Faida yake kwamba ni powerful and high grade protection. Kwanza ni premium, ni ya kifahari, vile vile ina protect vizuri, fiber inadumu muda mrefu. Classy look, ina muonekano wa kifahari, ina texture nzuri ambayo inashikika mkononi lakini haitelezi. Matatizo yake ni kwamba haipatikani kwa ajili ya simu model zote, ni ghali na ni bei ya juu. Bumper case. Bumper case ni kama hii hapa ambayo naitumia. Sasa bumper case ni kesi ambazo protection yake asilimia kubwa iko humu pembeni na huku panakuwa asilimia kubwa ni transparent. Faida yake kwanza ni good grip, kwa sababu pembeni either inatumia silicone au raba au aina ya plastiki ambayo ina kiwango fulani cha shock resistance au ina uwezo wa kuhimili kishindo. Ni nyepesi, haibadilishi wala haifichi muonekano wa simu au model ya simu au design ya simu. Budget friendly, bei yake ni rafiki. Matatizo yake ni kwamba haipatikani kwa ajili ya kila models and protection yake sio high end, ni ya kawaida. Then tuna wallet case.
Na hii kwenye wallet case, kama mnakumbuka kipindi cha nyuma niliongelea wallet hacks. Kama hujaiona wallet hacks na aina za wallets ambazo mtu unatakiwa uwe nazo ni kuu tatu, nishai kuiongelea. Ukiingia kwenye episode ya tech hacks, wallet hack utakutana nayo. Sasa hii ni moja ya nimeipenda kwa sababu kama mtu unatoka, una mtoko ambao sio rasmi, hii hapa inakufaa kwa sababu sio tu kwa ajili ya kuprotect simu, lakini ina faida zingine. Unaweza ukaweka kadi yako ya benki, unaweza ukaweka vitambulisho vyako ambavyo unavihitaji kwa ajili, let's say kama driver's license kama unaendesha. Vile vile ina sehemu ya kuweka hela yako. So sio cover tu ya simu, lakini ina manufaa mengine na ni bora kuliko kubeba pochi, especially kwa wanawake. So ni multi-purpose, ina grip nzuri, protection yake ni nzuri kwa sababu hata ikianguka ina protect simu 360 mbele, nyuma na pembeni. Sio kila size ya simu ina fit kwenye aina hii ya protection au wallet za aina hii. Na kama material yake ni PVC au ni artificial, inaweza isidumu muda mrefu unless ni imetengenezwa kwa ngozi. Kuifikia simu yako ni ka process kidogo. Simu ikiita inabidi ufungue zipu, uangalie nani, uipindue, uongee au uitoe. So accessibility yake kama ni mtu ambaye unahitaji kupokea na kupiga simu haraka, then hii haikufai. Thin slim fit. Hii ni cover ambayo inakuwa ni nyembamba sana, ni nyepesi sana. Faida yake ni kwamba ukiweka kwenye simu yako huwezi kujua hata kama umeweka case. Cha kwanza. Cha pili, haibadilishi wala haifichi muonekano wa simu. Kingine ni kwamba ni nyepesi mno, huwezi kuhisi kwamba umeweka case, na inasaidia dhidi ya scratches ndogo ndogo za hapa na pale, na huenda ikaboresha muonekano wa simu kutokana na kwamba unaweza ukabadilisha rangi kwa kutumia kesi hiyo. Ila matatizo yake ni kwamba ukitoa protection ya mikwaruzo midogo, haina protection nyingine yoyote. Simu yako ikianguka ujue imekula kwako. Katika cover ambayo yenye least protection, yenye ulinzi wa kiwango cha chini kabisa, ni hii aina ya cover. Photo case. Mimi ni advocate wa muda mrefu sana, nimekuwa nasema kwamba simu zetu zime advance kiasi kwamba unaweza ukatumia simu yako kurekodi vipindi kama hivi ambavyo tunarekodi. Nadhani wana Fuse mnajua kwenye Military Tech nilirekodi kipindi kizima kutumia simu, na kuna movies Hollywood na nje ya Hollywood, movie nzima imeshutiwa kutumia simu. So simu zime advance kiasi kikubwa kiasi kwamba unaweza ukarekodia au ukatengeneza content kwa simu. Ila kila nikiwauliza content creators kwa nini bado mnatumia DSLR, wanasema tatizo kubwa ni lens. Simu hazina options ya lens. Baadhi ya simu chache ndo zina option ya lens, ila pia mounting ni tatizo. Sasa kuna phone case, kuna covers ambazo zimetengenezwa maalum kuruhusu kuweka lens kwenye simu yako. So hizi ni covers ambazo zinawafaa sana content creators. So ni nzuri kwa ajili ya photographers and content creators. Inakupa option ya kubadilisha aina za lens unazozitaka. Inasaidia kuprotect simu yako. Is not very high protection, sio protection bora, lakini ina kiwango fulani cha protection. Ila upatikanaji wake ni wa shida, na upatikanaji wake ni kwa ajili ya models chache sana. Unakuta let's say iPhones, au unakuta baadhi ya Galaxy au Huawei au baadhi ya simu ambazo ni high end. Kwa hiyo kwa mtumiaji wa simu za kawaida usitegemee kupata aina hizi za covers kwa ajili ya simu yako. Kingine ni expensive, ni ghali, na upatikanaji wake pia sio rahisi. Shell phone covers, hizi ni covers ambazo zinapendwa sana na dada zetu. Ni ya urembo zaidi, haina tofauti kubwa na plastic covers. Ina design vya pale pale. Sometimes unaweza kuta ni epoxy cover au ni plastic cover. Faida zake kwamba ni bei rahisi, ni nyepesi, inapatikana kwa wingi, inasaidia protection ya kiwango cha chini, viscratch vya hapa na pale. Usiweke cover ukitegemea kwamba simu yako ikidondoka utapata protection. Na ni cover ambayo ukiiweka kwenye simu yako mtu akiona una cover aina hii hakuchukulii serious. Kwa hiyo ni cover ambayo ni ya kitotototo, ni ya kisichana sichana, haina muonekano ambao unaonesha kwamba wewe ni mtu serious. Holster covers, na hizi ni covers ambazo zilikuwepo sana kipindi ambacho ndo simu zinaanza kutoka. Kama watu wanakumbuka Ericsson T50, Twanga Pepeta Siemens ambayo ni C35, no C25, na Nokia za kwanza zile 100 models, nyingi zilikuwa zinakuja na covers ambazo waliokuwa na simu zamani walikuwa wanaiweka hapa kiunoni. So unavaa mkanda wako then unaipitisha ile cover inakaa hapa kiunoni.
And by the way, sehemu ambayo ni safe kabisa kwa ajili ya kuweka simu ni hapa kiunoni. Siku za mbeleni tutakuja kuongelea kwamba radiation ambayo inatokana na simu na madhara yake na jinsi ya kujikinga nayo. So hizi ni holster covers ambazo mara nyingi zinakaa kiunoni. Protection yake ni nzuri. Vile vile kama imetengenezwa kwenye material nzuri, inadumu vizuri. Ina grip nzuri, muonekano wake umekaa kiprofessional zaidi. Mtu akikuona nayo anakuchukulia serious zaidi. Matatizo yake ni kwamba it's expensive, especially kama imetengenezwa na leather, inakuwa ni bei. Sio rahisi kuitumia kwa sababu inabidi ufungue, utoe simu, uongee, ukimaliza uirudie, au uangalie kuna option ya kuitumia pale pale, uishike. Muonekano wake sio mzuri, sio rahisi kuitumia, na hata mkononi ushikaji wake sio rahisi. Vile vile inaficha urembo wa simu au uzuri wa simu au model ya simu, na vile vile inakuwa ni kubwa kubwa, haina muonekano mzuri, inafanya simu yako inaonekana ni bonge la simu. Tunaingia katika covers ambazo mimi binafsi huwa nazipenda na nishawahi kuzitumia, ambazo ni rugged cases. Rugged case ni heavy protection, protection yake ni ya kiwango cha juu, inadumu na ni ngumu, inatumia material ya TPU. Hizi ni kesi ambazo zikidondoka bado zina uwezo mzuri wa kuhimili vishindo na shock. Shida yake ni kwamba ni expensive, muonekano wake inafanya simu inakuwa ni kubwa, vile vile inaficha aina za simu au muonekano wa simu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka muonekano wa simu yako au model ya simu yako macho matatu au Galaxy ijulikane una simu fulani ya kibabe, then hizi cover sio rafiki na wewe. Tough case zinataka kufanana na rugged case, lakini ziko more compact, na utazikuta zina bumper humu pembeni, zina masikio humu pembeni. Kama vile nadhani ukiangalia hii ni rugged case, ukiangalia laptop yangu humu ina masikio. So hii ikianguka itakutana na hii bumper, itasaidia kuhimili kile kishindo. Na ukiangalia huku kuna matundu, hii ina act kama shock absorber. So hizi zinakuwa zina bumpers za pembeni. Bei yake inakuwa iko chini ukilinganisha na rugged case, na haibadilishi sana muonekano wa simu yako. Ina uwezo mzuri wa kuprotect simu yako kutokana na mianguko na vishindo. Haipatikani kwa ajili ya kila model. Arm band case. Wafanya mazoezi ni kesi ambazo washaikutana nazo. Ni kesi ambazo kama unaenda mazoezini huwa kuna model kuu mbili. Kuna ambao unaifunga hapa mkononi kwako na kuna ambao unaiweka hapa kiunoni kwako. Kuna vile vibegi vya wafanya mazoezi. So utaiweka simu yako, ina sehemu kama unatumia headphones za kawaida utachomeka headphone yako, utafanya zako, utaendelea na mazoezi yako. Faida yake ni kwamba ni lightweight, ni nyepesi kwa sababu ya material ambayo imetengenezwa, ni imara, ina uwezo mzuri wa kuprotect simu yako kutokana na mianguko, ina uwezo wa kuprotect simu yako kutokana na jasho lako. Na nikisema hivyo sio waterproof, ni sweatproof. Changamoto zake, ukikuta original bei yake inakuwa ni juu, model nzuri, quality nzuri, sio rahisi kuzipata. So hizo ni aina za cases. So nakushauri sana as DJ Sma, Yoteki, hakikisha simu yako ina case. Na kuna aina za case tutakuja kuziongelea mbele ambazo zinakuwa kama shell, zinakuja mbele na nyuma, zina cover sehemu zote mbili. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kupiga picha, kuna cases ambazo zinaruhusu tumie lens. Kama ni mtu ambaye kwenye mazingira yako ya matumizi ya simu kuna pirika pirika na kashikashi nyingi, kuna tough na rugged cases ambazo zina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Kama ni mtu unataka tu protection ambayo ni simple kutokana na scratches za hapa na pale, tumeziongelea. Kama unaenda sehemu zenye maji, unaweza ukaingiza kwenye pochi ile ukaiseal, hata simu yako ikidondoka kwenye maji ina IP rating ya kuprotect simu yako. Or let's say unataka kupiga picha za chini ya maji, kuna cases za aina hiyo, ukaamua kwamba ni kesi gani ambayo inakufaa kwa matumizi yako. It's your techie DJ Sma 255. Kama una maswali yoyote tukutane kwenye comment section.